Ni jiji la Arusha. Jiji hili limekuwa ni kivutio cha utalii wa ndani na nje ya Tanzania. Pia kuna jumla ya hoteli za kitalii zilizokidhi vigezo vya kitalii na kimataifa zaidi ya hoteli 20, makampuni ya utalii zaidi ya 84. Na pia ni kituo cha kuelekea kwenye maajabu matatu ya dunia yanayopatikana katika nchi yetu ambayo ni Mlima Kilimanjaro, Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro na Hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Kituo cha mikutano cha Arusha International Conference Center au kwa kifupi AICC kimechangia kwa kiasi kikubwa sana kukua na kuenea kwa shughuli za kitalii katika jiji hili. Sekta hii ya utalii ni muhimu sana kwa wakazi wa jiji hili, kwani imetoa nafasi nyingi sana za ajira kwa vijana wa rika zote na pia ni chanzo kikubwa cha mapato kwa wananchi kwa ujumla. Kutoka jiji la Arusha inakadiriwa kuwa kilomita 350 na muda wa masaa 5 mpaka masaa 6 kwa njia ya gari kuweza kukifikia kivutio cha urithi wa dunia kilichojaa wanyamapori zaidi ya milioni 2. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ipo kaskazini mwa nchi, inashiriki mpaka wake na Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro kwa upande wa kusini, huku upande wa kaskazini ikishiriki na Hifadhi ya Taifa ya Maasai Mara iliyopo nchini Kenya upande wa kaskazini. Ukubwa wa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ni kilomita za mraba 14,763 sawa na maili za mraba 5,700. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ilianzishwa mnamo mwaka 1951 na ikawa tovuti ya urithi wa dunia mnamo mwaka 1981. Eneo hili la kuvutia linafahamika kidunia kwa shughuli za uhamiaji wa wanyama wanaofahamika kama nyumbu. Nyumbu wenye ndevu nyeupe wanaokadiriwa kwa idadi ya 1,500,000 na pundamilia wakiwa 200,000 kwa makadirio ya chini. Wanyama pia jamii ya swala kwa kiwango kidogo, pia na wanyama wawindaji kama duma, fisi, simba, chui wakiwa pia kwenye zoezi la kuhakikisha kuwa chenye nguvu ndicho kitachoishi katika safari nzima ya msafara huu. Shughuli hizi za kuhama huchukua umbali wa kilomita za mraba 26,000 kuweza kukamilika na huhusisha hifadhi mbili nje ya Serengeti ambazo ni Maasai Mara na Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro. Sababu kubwa ya kufanya uhamiaji huu ni kutafuta maeneo tajiri ya malisho na maji, na katika safari hii wanyama hawa huwa hawana budi kukabiliana na changamoto mbalimbali kama kuwindwa na wanyama wala nyama, mfano simba, duma, mamba, fisi madoa na kadhalika. Eneo hili la urithi wa dunia limegawanyika sehemu nne, lakini kwa leo ningependa nikufahamishe sehemu mbili ambazo ni eneo la kati na eneo la kaskazini. Tukianza na eneo la kati, eneo hili la kati hujulikana kama Seronera, ndiyo sehemu inayotembelewa zaidi na wageni. Mara kwa mara eneo hili hujulikana kuwa na idadi kubwa ya chui na pia idadi kubwa ya nyumbu, haswa majira ya mwezi wa 9 mpaka majira ya mwezi wa 10. Eneo la kaskazini. Eneo hili ndipo panapopatikana mto Grumeti na ndipo mahala pazuri pa kuweza kushuhudia idadi kubwa ya nyumbu, pundamilia na baadhi ya swala wakivuka mto huu mkubwa. Inashauriwa ili kuweza kuona tukio hili la kustaajabisha, unapaswa kufika eneo hili majira ya mwezi wa 5 mpaka kipindi cha katikati cha mwezi wa 7.